Nani? Kerubi. Kwa hiyo kwenye kituo cha kerubi kulikuwa na moyo, moyo kabisa. Kwa hiyo ule moyo uliomuumba kerubi, kerubi alikuwa na yeye ana moyo wa nani? Wa Mungu. Na kila kitu alichokifanya alikuwa anafanyia wapi? Ndani ya moyo wa Mungu katika majira ile. Shika neno mwenye makubwa. Kwa zile roho zilizokuwepo ambazo zilitokea kwa kuwaza tu, Mungu Baba alipowaza zikatokea. Kabla Mungu hajamuumba mlima wake wala hajamuumba kerubi, zile roho bado zilikuwa hazina tatizo lolote. Lakini Mungu Baba alipofanya uumbaji wa kerubi, ukiendelea kusoma hapo kwenye Ezekiel 28 kuanzia 15b, neno linasema kerubi alionekana uovu ndani ya nani? Ya kerubi. Kwa hiyo ule uovu ambao ulifanyika ndani ya nini? Ya moyo wa Mungu katika majira ile. Kwa hiyo moja kwa moja huo uovu ulikuwa unaenda mpaka kwa nani? Mpaka kwa Mungu mwenyewe. Lakini sasa zile roho kabla hazijamuingia, zilipomuingia akiwa kerubi na akiwa Masihi, zilipomuingia tu zikambadilisha moyo. Aligeuka na akawaza kwenye Isaya 14:13 kwamba apande katika mlima wa Bwana awe yeye ndio nani? Ndiye Mungu. Akainuka moyo baada ya zile roho kumuingia za asi, roho ya vumbi, roho ya hila, na hizo roho ndio hata Mungu akagundua kwamba nazo hawa jamaa kumbe walikuwa waovu. Hawa jamaa nao wamekuwa waovu. Na kerubi naye Masihi akabadilika akuwa tena mpakwa mafuta. Eh? Shika neno mwenye neema kubwa. Naye akabadilika akawa shakatwani, ibilisi, joka, sababu ya yale maroho. Kwa roho zikaongezeka zaidi. Kwa hiyo huyu mtakatifu wa kwanza ambaye aliangushwa na zile roho zilizokuwepo baada ya kumuingia, lile neno tuliloanza nalo la Mithali 4:23 kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kiukweli kuna jambo ambalo Baba Mpaka Mafuta alilisema na tunalijua, linasema kanuni ya sheria huwa inasema hivi, hata kama wewe hujui sheria, ila ukishakosea huwezi kutetea kwamba hujui nini sheria. Unatandikwa, unaambiwa lala chini, lala chini upate nini? Viboko. Kwa hiyo hapa kerubi, hata kama Mungu hakusema, yeye alitakiwa alinde nini? Moyo. Kwa mtakatifu wa kwanza alishindwa kulinda moyo. Kwa hiyo ukiona majeraha yanaambukiza na wote wanatembea na majeraha, na ulikuwa kila wakati ukijitahidi hata ukiambiwa samehe unashindwa kusamehe, yalishaanzia wapi? Kwa mtakatifu wa kwanza. Sijui naeleweka? Eh. Shikana na mwenyewe makubwa. Jamani, upo hapo? Kwa hiyo hapa Mungu alipokuwa anakaa baada ya kuchafuliwa, Mungu naye alifanya nini? Alihama, akahamia kwingine. Zile roho nazo zikakaa mahali pa nani? Pa Mungu na pa kerubi. Kwa ndozo zilikaa ndani. Ile haki ya kerubi kumwabudu Mungu wakaichukua wao. Ile haki ya Mungu Baba kuabudiwa na kerubi wakaichukua wao. Sijui umenielewa? Ndipo neno linasema kwenye Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 9 kwamba palikuwa na vita mbinguni kati ya malaika mkuu Mikaeli na malaika zake na yule shetani aitwaye Ibilisi na joka udanganyaye ulimwengu. Na baada ya vita Mungu Baba akaamuru, na vita vilivyofanyika mahali pake hapakuonekana tena. Kwa hiyo akatupwa yule joka mkubwa aitwaye Ibilisi na shetani. Ukiendelea kusoma huko akasema kule duniani kumekuwa nini? Ole. Lakini sasa hivi haipo. Nasema sasa hivi haipo. Mungu ameiondoa. Kwa kerubi alipoondoka, aliondoka na huo moyo wa kuondoka nao. Aliondoka nao na utajiri na kila kitu kilichokuwepo, lakini pia na majeraha na kila kitu. Alipokuja sasa Mungu alipokusudia sasa kwenye Mwanzo 1, mnisamehe sitasoma, naona muda wangu unaenda kweli. Mwanzo 1:26 mpaka 27, ndipo Mungu akasema sasa Na tumfanye na tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wa nani? Wetu sisi, yaani Mungu. Mungu akafanya uumbaji kwenye Mwanzo 2:7, yule mtu ambaye ni mavumbi akapuliziwa pumzi ya uhai na Mungu mwenyewe, ndipo akawa nafsi hai. Shika neno maeneo makubwa. Lakini neno linasema kwenye kitabu cha Mwanzo 2:15 hadi 17 kwamba Mungu alimchukua yule mtu akamweka ndani ya bustani ya nini? Ya Edeni. Sasa bustani ya Edeni sio ile yenye mapapai na machungwa na mapera na michaichai na miti ya ulanzi, ila ni nafsi yenye ufahamu au inayomjua nani? Mungu Baba peke yake. Ndio maana neno linasema kwenye Mwanzo 1:28 kwamba Adamu baada ya kupewa bustani alipewa kuongezeka, kuzidishwa, kubarikiwa, kutawala na kumiliki kupitia ile nafsi inayomjua nani? Mungu. Ni kweli sio kweli? Pale pana vitu vingi. Nafsi inayomjua Mungu ina amani, haina amani? Ndio maana Ayubu 21:22 anasema mfahamu, mjue. Hiyo ni nafsi, sio nafsi? Anasema bustani au akili au nafsi inayomjua Mungu ina amani. Na akasema Ayubu anasema hivi, mjue sana Mungu ili uwe na nini?
Na amani.
Alafu ndivyo mema Kwa hiyo mahali pa bustani, mahali palipokuwa na mema peke yake.
Yatakapokujia.
Lakini Mungu akamwasa ila kwa njia ya hekima kwamba angalia, katikati ya bustani hiyo pana mti wa ujuzi wa nini? Wa mema na mabaya. Yule aliyekuwa juu, aliyejua kuwa anajua mema, pia akageuka akajua mabaya, na yeye yuko wapi? Hapa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine alimwambia linda nini? Moyo. Linda moyo. Angalia, maana ndani ya moyo kuna chemchemi, ndio mahali pa chanzo cha kila kitu. Chanzo cha kufanikiwa, chanzo cha kubarikiwa, chanzo cha afya nzuri, chanzo cha kuoa, chanzo cha kuolewa, chanzo cha kupendeza, chanzo cha kibali. Kila jambo ni hapo. Anakueleza, lakini tayari Mungu alishamuondoa katikati ya bustani. Kwa hiyo yule jamaa kwenye majira ile ya mtakatifu wa pili, kiukweli kwenye ile Mwanzo 2:15-17, Mungu akamwambia siku utakapokula matunda ya mti huu, baba, utakufa hakika. Pale amefunika, lakini alimuonya kwamba linda sana nini? Moyo wako. Linda sana moyo wako. Kwa hiyo kama vile mtakatifu wa kwanza alipoangushwa, staili ile ile ilikuja Adamu naye, Hawa naye alianguka hata bila kujijua. Sijui unanielewa? Alishindwa kulinda moyo kama ilivyo hata kwa watakatifu wengi tulishindwa kulinda nini? Moyo. Hata ufundisho ukitoka hapo nje dakika huzuni. Na huzuni ikishaingia mambo mabaya yamefanya nini? Na mambo mema yametoka. Shika neno mwenye neema kubwa. Tayari yule jamaa aliposhindwa kulinda mtakatifu wa pili Adam, ile neema aliyopewa kumwabudu Mungu Baba na nini ikaondokea hapo hapo. Moyo ule ule, yale yale aliyokuja nayo kerubi kutoka juu akaangushwa nayo majeraha. Adamu naye ana majeraha, na mwenye majeraha tabia zake nyingi, nikueleze namna zilivyo, ana tabia ya kujitetea. Adamu alijitetea, alitubu kwa sababu alipokea moyo wa nini? Wa majeraha. Alipoulizwa mke wake naye akasingizia. Kwa kujitetea na kusingizia kulikuwepo, lakini nataka nikwambie huo moyo leo Mungu anauanua. Nasema huo moyo leo Mungu anauanua. Kwa hiyo hakuna yeyote atakaye kuangusha tena. Utaanguka tena milele. Utaanguka tena milele. Kwa hiyo mtakatifu baada ya kukosea kulinda moyo, basi kwa kuwa ni chanzo cha vitu vyote na neno nasema utakufa, Ina maana baada ya kushindwa kulinda moyo tayari, kwa kuwa moyo hata kwenye Mhubiri anasema ndio unaobeba uhai na uzima, kifo kiliingia hakijaingia. Kwa hiyo Adamu baada ya hapo, ile nafasi yake ya chemchemi za mito ya vitu vizuri vyote ndani ya bustani alichukua kerubi, na yeye akabakiwa kwamba kila alichokifanya kilikuwa kimekufa. Ni kweli sio kweli? Kutembea alikuwa anatembea, anakula mahindi, anakula viazi na chipsi, lakini tayari nafsi ilishakufa, moyo ulishakufa, roho ilishakufa, biashara zake zilikufa, kila alichokifanya kinaonekana kwa macho, lakini kimekufa. Shika neno mwenye neema kubwa. Na kwa kuwa moyo umeambiwa ni chanzo cha vitu vyote, na nafsi yake alijikuta Adamu kwenye Mwanzo 5, Mwanzo andika Mwanzo 5:3 na Mwanzo 3:20. 3:20 anasema Hawa ndiye mama yao wote walio nini? Jamani, haisemi hivyo. Mwe mnasoma bwana. Hata Mungu Baba anasema mwe mnasoma, sio kila wakati tusome. Anasema Hawa ndiye mama yao wote walio hai. Hata mimi nimekutana wengine wakaniambia hivyo, nikamwambia ni kweli kabisa, sio uongo. Halo? Ni kweli sio kweli? Ni kweli. Na Mwanzo 5:3 matokeo baada ya yule aliyekuja akashindwa, Adamu akashindwa kulinda moyo na Hawa akashindwa kulinda moyo, basi tayari kilichotokea pale, mabadiliko yaliyotokea, ile nafsi aliyoanguka nayo ya majivu, ya udongo, nafsi ile ya kufa, nafsi ile ya mauti, nafsi ya najisi, ile nafsi ndiyo iliyoingia ndani ya Adamu. Na toka wakati huo aliyekaa katikati ya moyo wa Adamu hakubakia kuwa mtu, maana yule aliyeumbwa kwa mavumbi ndiye alikuwa mtu, lakini baada ya kukosea, nafsi iliyobakia ndani yake ni ya nani? Ni ya shetani na nyoka na ibilisi. Ndiyo iliyobakia ndani ya Adamu. Kwa hiyo Adamu alipozaa, kwa kuwa kinachozaa sio huku nje, ni nafsi. Alipozaa Mwanzo 5:3, watoto wote aliozaa walifanana na nani?
Adamu.
Na yeye mwenyewe kama alivyokuwa amekosea. Kwa hiyo kwa lugha nyingine rahisi, walifanana na shetani. Jamani, kweli sio kweli? Hata wale wanaosikiliza walifanana kabisa na shetani. Na pale baada ya kubadilisha, kwa sababu nafsi ndio inayosababisha, au moyo ambao ni chanzo ndio unaosababisha ndani kila kitu kibadilike. Kwa hiyo moyo ukibadilika na nafsi, tabia inabadilika, haibadiliki?
Inabadilika.
Utendaji unabadilika, haubadiliki? Kwa hiyo kuanzia hapo Adamu alipoanza uzalishaji, yale Mungu aliyokusudia yatokee, basi hayakutokea. Kwa hiyo moyo ulioingia ndani yake ni moyo wa majeraha, ni moyo wa mambo mabaya. Akazaa watoto, na mtoto namba moja aliyeitwa Kaini alikuwa na wivu, alimuua nani?
Ndugu yake
Abeli. Ni kwa sababu ya ule moyo wa majeraha. Kweli sio kweli? Kwa hiyo hawa waliendelea hivyo hivyo, uzao wa Adamu, uzao wa nyoka uliendelea. Nuhu naye alijitahidi, alihesabiwa haki na Mungu kabisa, na Mungu akasema huyu ni mwenye haki, lakini matokeo kwa sababu ya huyo moyo alishindwa kulinda moyo, kwa sababu ya yale maagano ya moyo ule mbaya wa majeraha, moyo wa shida, moyo wa taabu, naye akajikuta ametenda vizuri, hapo hapo anatenda nini? Vibaya. Shikana na maeneo makubwa hapo hapo. Kwa hiyo ndipo ilipotokea akili mbili, akili ya utakatifu na akili ya dhambi, akili ya mema na akili ya mabaya, akili ya akiba mbaya, moyo wenye akiba mbaya. Na Mungu aliwahi kusema hivi, Mungu Baba, kwamba akiba mbaya jumlisha akiba njema unapata nini? Akiba mbaya. Ni kweli sio kweli? Kwa hiyo wakati wote kila aliyetangulia ambaye alikuwa mwenye haki au mtakatifu alitembea na akiba nini? Mbaya. Ndio maana ilitokea automatic tu ule moyo, wakati mwingine unaamini, wakati mwingine usiamini, wakati mwingine unatenda vizuri, wakati mwingine usitende vizuri, wakati mwingine utoe fungu la Mungu, wakati mwingine usitoe. Kwa hiyo matokeo yake kila wakati unatembea na akiba mbaya. Kweli sio kweli? Hata Kwa Wayahudi kwenye Mathayo mlango wa 12 mstari wa 34 mpaka 35, wakamwambia sisi ni watoto wa baba yetu Ibrahimu, watoto wa Mungu kabisa, sisi hatujazaliwa nje. Akawaambia, ninyi mngekuwa watoto wa Ibrahimu mngenijua, ninyi ni watoto wa baba yenu nani? Ibilisi, shetani, joka la zamani.